Wanawake TV.
Asante, asante Waziri Mkuu. Kina mama oye! Ndugu zangu akina mama wa Dar es Salaam, kwanza nawashukuru na kushukuruni nyinyi kwa kuamua kukutana leo katika juma hili la wanawake duniani. Namshukuru mkuu kwa kuamua kuwa mgeni rasmi. Pengine kwenye hali ya kawaida mlitaka mimi niwe mgeni rasmi, lakini ukasema hapana, hakuna la mwanamke lisilo mwanamme. Kasema Waziri Mkuu, wewe nenda kwenye huo mkutano.
Asante sana, asante sana.
Sasa ndugu zangu, mimi nimepiga niwapongeze kwa mkutano mzuri. Najua mnakutana kujadili mambo yanayotuhusu wanawake na maendeleo yetu Tanzania, lakini ajenda kubwa sasa hivi ni nishati safi ya kupikia. Nami ninawashukuru sana kwa kukutana na kujadili hilo. Walikutana jana Dodoma, leo Dar es Salaam. Mimi nafurahishwa sana kwa sababu ndiyo ajenda niliyoibeba kwa Afrika, kuhakikisha mwanamke wa Afrika anapata nishati safi ya kupikia. Na kwa hapa kwetu lengo letu ikifika mwaka 2030, wakati mimi nikitoka, basi wananchi wetu wa Tanzania asilimia 88 wawe wana nishati safi ya kupikia. Na hiyo ndio ahadi yangu kwenu, na hilo ndio nalivalia njuga. Lakini kina mama, kama mnavyojua, shida yetu sio tu nishati, lakini tuna shida nyingi. Ni ajenda nyingine ambayo nimeivalia njuga, na ndio maana serikali tukaamua tuwe na mshauri wa mambo ya wanawake pale Ikulu, ndugu yetu Sophia Mjema. Kwa hiyo yeye ndiyo mbeba maono na shida zenu zote na serikalini ili tuzifanyie kazi, akishirikiana na ndugu yenu dada yenu Peggy Issa wa uwezeshaji wananchi kiuchumi. Sasa ndugu zangu, mgeni rasmi leo ni Waziri Mkuu. Mimi nilisema niwasalimie. Mkutano mkubwa kama huo usingeweza kupita bila mimi kuwasalimia. Wamesema niwasalimie, lakini sasa nimwache Waziri Mkuu aendelee na ajenda zake. Mimi niko tayari kupokea maazimio yatakayotoka hapo, kubeba na kuyafanyia kazi pamoja na serikali. Lakini jengine ni washukuru sana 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 sana. Nimeambiwa pia mnanipongeza kwa ajili ya miaka 3 ya kazi. Miaka 3 ya kazi, mimi kama kiongozi tu nitapongezwa, lakini kazi tumefanya wote ndani ya serikali na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo nami narudisha shukrani zangu na pongezi kubwa kwenu ndani ya miaka 3 hii kubwa. Asanteni sana wananchi.
Wanawake TV.